Sasa tuachane na wale mastaa ambao wanafanya tamthilia za kwenye DSTV, yaani nizungumzie mastaa ambao ndani ya mwaka 2025 wameteka mashabiki wengi sana kwa kupitia mtandao wa YouTube. Yaani katika tamthilia ambazo zimefanya vizuri katika chaneli zao za YouTube, basi zimewapa umaarufu na hivi sasa wamekuwa ni wasanii wakubwa, wana followers wengi kwenye mitandao ya Instagram, TikTok na sehemu mbalimbali, na wamekuwa wakifanya pia maisha yao kuweza kuwa ni maisha ya kistaa kutokana pia na tamthilia ambazo wameweza kuzifanya. Na kama utakuwa na wasanii wengine ambao utahisi tumeweza kuwasahau, lakini mimi kwa siku hii ya leo nimeweza kuweka orodha ya wasanii ama waigizaji watatu wanaokubalika na walioweza kukubalika ndani ya mwaka 2025. Nikianza kwanza na mrembo ama mchumba Kide Mjao. Nafikiri asilimia kubwa ya vijana na hata mtaani na mikoa mbalimbali wanamfahamu Kide Mjao, ama unaweza kumuita Naji kama Najma, lakini bila kumsahau ukisikia Master ama pia King Kong wa Mission Impossible, ambayo pia nafikiri ni moja kati ya tamthilia ambazo zimehiti kinoma noma na zimevunja rekodi katika mtandao wa YouTube ambayo imeweza kutengenezwa, lakini pia kuwa katika milki ya Chado Master. Sasa hivi ukiingia mtaani kwa watoto ukiuliza Chado Master, nafikiri pia ni moja kati ya jina ambalo sio geni, yani jina limekuwa ni maarufu, lakini yote kwa yote ni jitihada, upambanaji na kuweza kutoa vitu vizuri kwa kupitia tamthilia yao ya Mission Impossible. Lakini pia nikienda kwa msanii au mwigizaji mwingine ambaye pia hivi sasa amekuwa akiteka soko na ni ukweli usiofichika, ni moja kati ya waigizaji ambao wanakuja kwa kasi na wanakubalika, yani hakuna hivi sasa asiyemjua Manyanya. Ni moja kati ya tamthilia ya dunia ambayo ina trendi kila kona. Unaweza ukasema kwamba dunia labda inaonyeshwa kwenye DSTV, lakini kumbe hata sivyo, yani katika mtandao wa YouTube na chaneli ambayo iko katika miliki hiyo ambayo Bwana Manyanya amekuwa akiwa ni kama star na moja kati ya waigizaji ambao wamekuwa wakikubalika na kupendwa sana katika tamthilia ya dunia. Licha ya kwamba pia kuna tamthilia ya ndoa pia nisisahau, tamthilia ni nyingi sana, tamthilia za kina Chumvi Nyingi ambazo pia zinafanya vizuri, lakini pia ukweli ni kwamba katika tatu bora ama tatu mzuka tuko na Manyanya, tuko na Chado Master, bila kumsahau pia mlembo Kide Mjao ama Naji kama Naji. Kama una msanii mwingine ambaye tumemsahau pia, ningependa pia umuorodheshe katika comment, ili mradi pia tusibague, ukiachana hii tatu chafu ama tatu konki.